Analoga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Ushirikina umekuwa mwingi.
Sisi tumekuja kutekeleza amri tu, mechi ichezwe.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tunaweza kuigomea mechi. Nauliza swali, no, no, no.
Ligi ilishaisha. Ndio ligi ilishaisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma?
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Hii mechi ya ngapi watu wanagoma?
Hatukutakiwa kucheza hii mechi.
Wana Simba wote, hakuna mwana
Siku hii ya leo bado tunaonekana tuna safari ndefu sana. Huwezi kumlaumu wetu kwa sababu alitolewa Kagoma. Hata Kagoma angekuwepo tungeadhibiwa tu. Maana leo ilikuwa Yanga ashinde hata sare tu, Yanga angekuwa bingwa. Kwa hiyo kwa ujumla tujipange kwa ajili ya mwaka kesho. Mwaka kesho ndo siku yetu, ndo mwaka wetu ambao tunautegemea. Simba.
Nayo.
kiongozi Mangungu, kiongozi bora. No, no. Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kutoka ujiandae. Dabi tukao ujiandae.
Maandalizi hayajafanyika.
Kiwango cha refa mmekionaje? Kiwango cha refari.
Refa mbovu, refa sikaitwa na Yanga.
Kwani refa ameitwa?
Refa kaitwa na
Mbona Mandala ulisema refari wewe ndio ulipiga kelele kubwa refari aje?
Refa ameitwa.
wamemeta kwao sasa, sio kwetu. Refa amemeta kwao, uone matukio.
Mchana ulikuwa unasema umeomba ombi lako limesikika.
Refa ameandaliwa, refa wao.
Refa kaletwa, refa huyo kaletwa wa kwao wao.
Refa wa kwao ameandaliwa.
Kwa nini?
Wao unamuona mwenyewe refa maamuzi anayofanya uwanjani. Waache Yanga ya mabingwa, wachukue bingwa mpaka tosheke wao, furaha yao ya kwao wao. Ila msimu ujao tuna jambo letu.
Msimu ujao jambo gani tena?
Tuna jambo letu. Msimu ujao tuna jambo letu. Waambie msimu ujao tuna jambo letu. Tunakubali. Hii game narudia. Hii game inachezwa nje na ndani ya uwanja. Mashabiki wa Simba tukujiandaa na hii game. Kiufupi Simba hatujafanya maandalizi na game, huo ni ukweli. Na leo tumefungwa kutokana na kuto kufanya nini? Maandalizi. Simba na Yanga hata anajiandaa wiki mbili nyuma. Kama hujui Yanga walikubali kucheza mapema. Ila waligoma kucheza tarehe 15 kwa sababu hawajajiandaa. Kwa nini sisi tukubali kizembe?
Mandala, wataje
Uongozi
Simba walikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, wamemaliza juzi tu hapa.
usiogope. Wataje usiogope.
Uongozi unatuchanganya.
Umesikia leo njoo?
Mara tuambie
Umesikia?
Usiogope.
Mimi nishaongea, mimi nimeongea nikaonekana mnafiki.
Sisi tunaumia. Tunaumia. Kuna viongozi wanatuhujumu sisi Simba.
Viongozi ndio wanaotuhujumu.
Watuambie ukweli.
Yaani viongozi ndio wanaotuhujumu.
Unaona? Haiwezekani mechi tarehe 15 inaahirishwa.
Umeona?
Leo hii tarehe 25 tunakubali tunacheza.
Kirahisi.
Hatuoji kwamba kitu gani ambacho tarehe 15 mechi imeahirishwa.
Hapo mtutangazii.
Tarehe 15 mechi imeahirishwa. Kitu gani mmekubali tarehe 25 kufanyaje? Kukubali mechi.
Yaani hamna haja tarehe 8, kwa nini tulikataa tarehe 8 sasa?
Unaona? Kwa nini?
Kama kwa tuna uwezo, kama kwa tunaweza kucheza bila kujiandaa, kwa nini tarehe 8 tulikataa sasa?
Unaona? Kwa nini?
Kwa sababu ni
Yaani ni bora tarehe 8 mngekuja, kwa
Watu
eti tumenyima uwanja mazoezi.
sababu tarehe 8 mngefungwa 8 biashara imeisha.
viongozi wa Simba ambao wapo kimaslahi yao binafsi
Wanatuhujumu.
Leo ndungu
pale Msimbazi. Mo Dewji anatoa pesa zake kwa sababu ya usajili.
tarehe 8
Ndio.
Sijui unanielewa ndugu yangu, ila kuna watu wao wana maslahi yao binafsi wameletwa pale, wamewekwa ili kufanyaje?
Ndio.
Haiwezekani wao uone.
Wewe uone wanakubali kirahisi rahisi. Yanga haya, ngoja.
Yaani kila rahisi. Unaona?
Yanga alisema nani si nani ajiuzulu, kajiuzulu. Tarehe pelekwe mbele imepelekwa. Tarehe yetu siku 15 imefutwa. Simba mje tumekuja. Wao uone tunaendeshwa na Yanga.
Yaani sisi watu wa ndio tu, sisi watu wa ndio.
Kwa sisi tunapelekwa na Yanga.
Maana
Lakini barua yenu Mandala.
Wewe nikuulize swali. Yanga kuna kigazo anasema, oh, ngoja. Kuna kauli inatembea kijinga eti oh, si mechi zika kaisema nani wa mcheze. Kwani Yanga hajawahi kubisha? Kuna mechi hajawahi kubisha.
wamebisha
mtani alianza kukataa mechi nani?
Mechi kuna ya msimu wa 2021 Yanga alikataa.
Alianza kugomea mechi nani kama sio nyinyi?
Sikiliza, family sisi tunasema tunamwachia Allah.
Mtani wewe ndio umeanza kugomea mechi.
yoyote aliyofanya hizi hujuma,
Wewe umekimbia kimbia, leo umeingia
Tunamwachia Allah.
Mwenyezi Mungu anamuona.
mtegoni.
Kila kitu kitalipwa hapa hapa duniani.
Ulichokikimbia ndio umekikuta leo. Mimi nakwambia.